Hello.
Maisha Jioni.
Hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana ndani ya Sizikwi Nayo Mrembo. Utabana jina lako, bana jina la mtu yote anahusika katika kisa chako ndani ya Sizikwi Nayo.
Sawa. Mzula, mimi ni mama ya wasichana wawili, mwalimu pia. Ili happen kwa 4 years ago niliachwa.
Uliachwa?
Niliachwa na baba watoto.
Alikuacha kwamba mlitengana, ndoa iliisha ama ilikuwaje?
Nilizaa nikiwa kwetu.
Okay.
Sasa sijui tu nini ilifanyika, nikaona tu ananitumia message ya
Pole kidogo, hujui nini ilifanyika?
Sielewi kwa sababu mimi mwenyewe niko kwetu.
Mami, utaongeza sauti kidogo, sikusikii vizuri.
Sielewi kwa sababu niko nyumbani. Alafu sasa yeye ako anafunza shule mbali. Alafu kukutana kwetu mimi na yeye ni sema labda mara mbili kwa mwezi.
So mlikuwa mko kwenye long distance relationship?
Yeah.
Ehe.
So sasa vile sasa niliona akaniacha na watoto, majukumu yote ikae na mimi, ananilenga tu yani. Nikaona kufuatana fuatana yeye ataona ni kama siwezi ishi bila yeye.
Na kabla mwachane mlikuwa mmeishi kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Tumekaa karibu miaka 8.
So shida ilianza kutokea lini?
Ilitokea wakati huyu mtoto mdogo alikuwa miezi 8.
Oh, mtoto akiwa miezi 8. Nini kilibadilika hasa? What changed?
Ilianza tu ile wakati ukiambiwa kuna kitu fulani mtoto anahitaji, sina pesa. Nikifika mahali akanitumia pesa 3,000, ilikuwa almost Christmas hivi. Nikamwambia hiyo 3,000 haitoshi chochote, sasa nifanye aje? Akasema hiyo pesa ni yake na nitumie kwa watoto peke yake. Nikamwambia haitoshi. Hivyo ndio alikata simu yake. Nikijaribu kumpigia simu achukui. Nikaachana. Nikatulia kujaribu hata kumpigia simu tena, mara sina pesa, nisumbue.
Na ni mtu anafanya kazi?
Mwalimu pia. Sasa nikaachana. Kuachana kwa hapo sasa nikakaa almost 2 years. Sikuingia relationship yoyote ile. Lakini kuna kashetani kaliniingilia sasa. I satisfy myself.
Oh, you satisfy yourself.
Hiyo sasa ndio sizikwi nayo sasa.
Yaani unajipiga punyeto.
Sihitaji mwanaume yoyote, ni mimi na watoto, mshahara yangu kwa watoto, school fees, lakini najisaidia.
Huku kujisaidia kulianza wakati ndoa iliisha ama kulianza lini?
Ilianza wakati ndoa iliisha, nikakaa mwaka moja. Alafu baada ya hapo ile tu kufikiria mimi mwanaume mwingine kama hata ni hivyo, hapana. Kuona I was going through my phone when these videos came across. Then kukaa pia hiyo for satisfaction, on satisfaction, I needed a man, I could not do that. I tried. Worked. So I continued.
You tried it, worked, you enjoyed it.
And that is how I went.
Very nice, very nice.
Sasa the last time you were with a man ni lini? When you were with your husband?
Yes, those 4 years ago.
You've not dated a man?
Up to now.
A woman?
Kitu ambacho kinakuogopesha wewe kukutana na mwanaume ni nini?
Kuna tu ile guilt ni watoto.
Oh, unaogopa.
Sitaki kabisa. I don't want to put myself in kwa watoto wangu hiyo situation ya baba mwingine.
Yeah, you don't want to risk.
Sitaki kuacha watoto.
So far you have been helping yourself.
Yeah.
Let me ask you, my dear, in a day, how many times do you help yourself?
No, not even a day. In a week, almost two times, one.
Okay, so in a week, let's say twice a week.
No, once.
Once a week.
Once a week, maybe even thrice a month.
Okay, and does this usually happen weekdays, weekends?
Night hours.
Night hours, huh?
Ile wakati nimelala,
Mausiku.
Okay, sawa. Sawa.
Wakati wa Kenya wengine wanaomba, wewe unajisaidia.
Mi huomba pia, mimi usiku tu kabisa ile.
Very nice. Hakuna makosa hapo. Hakuna makosa.
Inaeleweka mami. We understand you and we hear you. So ni nini kimekufanya ukaja ndani ya Sizikwi Nayo leo?
Labda kuna usaidizi naweza kupata tu kwa sisemi kwa Wakenya, mle tu mshauri mmoja tu.
Unataka kuacha?
Nataka kuacha.
Oh, unataka kuacha lakini unashindwa kuacha?
Ikinijia tu, hata nikikaa karibu 2-3 months, ikikuja tu inanirudia, lakini ile najitambua tena, naogopa, natulia, inarudi.
Okay. If you don't mind me asking, my dear, when was the last time you satisfied yourself?
Kwa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Okay.
So are you a member of a church mahali unaweza enda upate some form of counseling? Because I believe counseling, as a teacher you have access to these things, eh?
I fear putting these things on the table.
Ah, okay.
I decided kwa sababu hapa imenibana.
Yes.
Na counseling services kwa stranger ambaye hajui historia yako, like a counselor in your town?
I'm a therapist.
Therapist.
I don't maybe watu kutana.
Eh?
Okay.
Watu kutana.
Oh, watu
Watu kutana. Namuelewa, nakuelewa my dear, nakuelewa.
So
Someone anataka kunijua.
Utasaidika vipi mami? Ama unataka kusikia kutoka kwa mtu aliyekuwa na uraibu akawacha, aliacha vipi?
Yes.
Kitu kama hiyo.
Okay.
Lakini labda kama mngeweza kupata mtu mwenye anaweza nipigia simu anishauri vizuri,
O mtu ambaye anaweza kukushauri vizuri.
Itanisaidia, anipigie simu anishauri vizuri,
Akuongeleshe.
Aniongeleshe.
Okay, sawa.
Nice.
Mami, tumesikia. You are in the right place. Tukipata mtu we will link you up, sawa?
Thank you so much.
Karibu sana.
Thank you, ma'am. Thank you. Jamani, mwili saa ingine una
Mi nitasema hivi bwana. RJM, raha jipe mwenyewe.
Lakini na madhara yake.
Hakuna madhara, hakuna madhara bwana.
Raha ya kujipatia jipatia mwenyewe ndo inafika mahali unakosa hamu ya tendo.
Hakuna madhara. Ah.
Kama unaweza kuongelesha dada yetu, you are a counselor, you can call her and talk to her privately. Please tutumie SMS kwa 0725692119 ukianza na neno ushauri ndio tukupate haraka. Na kama umekuwa na uraibu wa kujisaidia, uliachaje? Ongea na dada yetu Radio Maisha. Hello.
Tuko mbele pamoja. Habari yako mama?
Nzuri sana.
Tuko poa sana Gracie.
Hii mwanamke
Mimi hapa sioni kama single mom, na huwa nafanya hivi. Wakati nasikia hiyo mwili inanisumbua kabisa,
Unatetemeka, una vibrate.
Naenda kwa bafu na maji baridi.
Unaoga.
Saa zingine maji hayasaidii bwana.
Naoga, naingia tena nalala.
Unaoga, unalala. Gracie. Radio Maisha, hello.
Hello Nzula,
Yes.
Mambo vipi hapo studio?
Mambo poa, tuongee kaka, tuambie.
Unaongea na Hilary hapa hivi kutoka Limuru.
Karibu sana Hillary.
Sasa ningetaka kumshauri dada yangu hivi.
Tumshauri kwa sababu ya muda.
Okay.
Ehe.
Anafaa ajue hiyo tendo huwezi jiridhisha mwenyewe mpaka atafute.
Mtu ataendana naye na maisha isonge mbele.
Atafute partner. Ah, okay, sawa.
Asante na ndugu yetu, tunakusikiza na wewe unajisikiza. Radio Maisha, hello.
Hello?
Yes.
Nasemaje?
Hey.
Semaje? Hey. Unaongeza nguvu.
Radio Maisha, hello.
Hello?
Yes.
Habari?
Karibu, tunaongea na nani?
Naongea na John kutoka Embu.
Ehe.
Ah, mimi nasema aje, mimi nilikuwa na hiyo shida kama hiyo.
Uliachaje?
Ah, mimi si sikuvita, nilienda kwa mchungaji.
E, mchungaji akakusaidia. Uliombewa ama ulipewa ushauri?
Nilikalisha chini kama 5 hours. Nikiongeleshwa, nikipatiwa ushauri, nikifanyiwa nini, pole ni pole, alafu nikisha nikaombewa.
Na ukawacha.
Na ikaisha.